Asante kwa kuendelea kuwa nasi leo. Shule mbalimbali zinafunguliwa na muhula mpya wa masomo kwa mwaka huu unaanza na ni katika ngazi mbalimbali. Tutafahamu kwa upande wa ngazi shule za msingi pamoja na shule za sekondari mabadiliko ambayo yapo, lakini kwa upande wa shule mbalimbali ni kwa vipi wamejipanga kwa muhula mpya wa masomo unaoanza kwa mwaka huu, na tutazungumza hapo. Tutaangalia pia katika shule miongoni hapa Dar es Salaam na pamoja na kule Dodoma, lakini kwa hapa studio tunao wadau wa elimu na walimu pia. Tunaye Lamek Bagumya ambaye anatokea Bright Hope Reading Initiative. Karibu sana.
Asante.
Tuko pia na Peter Mwansasu ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Grace. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Naam, tutaungana pia na mwenzetu Jafari Mponda ambaye atatembelea baadhi ya shule na kuangalia pia mazingira yalivyo, na leo ambapo shule zinafunguliwa, nini ambacho walimu, wakuu wa shule na hata viongozi pia katika ngazi ya afisa elimu, kile ambacho wanaeleza kwa wazazi, walezi na hata wanafunzi mahususi. Lakini hapo baadaye. Kwa sasa tuanze kwa kufahamu kuhusiana na mabadiliko ambayo tuyatarajie kwa mwaka huu ama muhula huu mpya wa masomo, tukianzia kwako Peter, hasa katika shule za msingi.
Okay. Asante. Mimi kama mdau wa elimu hasa zaidi nazungumzia kwa shule ya msingi. Shule ya msingi kwanza nipongeze wizara au serikali kupitia Wizara ya Elimu imefanya mabadiliko makubwa hasa ya kimtaala. Huu mtaala uliofanywa mabadiliko mwaka 2023 na kuanza kufanya kazi mwaka jana mwaka 2024, ambapo mabadiliko haya ya kimtaala yamekuwa mabadiliko ambayo kwa Kiingereza tunasema ni competency based. Nikisema competency based kwamba ni mtaala ambao unaangalia zaidi kumjenga mtoto kiuwezo binafsi, kwamba tunaposema kiuwezo kwamba kwa kile alichokipata shule au kwa yale ambayo ameelimika nayo anaweza akafanya nini, anaweza akaisaidiaje jamii. Pamoja na mabadiliko hayo pia japo yako kiuwezo zaidi, pia imepunguza hata miaka ya kukaa shule ya msingi. Mfano kwa sasa kwa watoto ambao walikuwa darasa la tatu mwaka jana 2024, ambao hawa ndo wako la nne sasa mwaka 2025, hawa tunajua wataishia darasa la sita.
Yeah.
Na ukiichunguza vizuri ule mtasali wao kiukweli una mabadiliko makubwa sana. Kwanza yale ambayo kwa sisi tulikuwa tunajifunza akiwa sekondari, si biology ni nini, si zoology ni nini, mtoto anaanzia darasa la tatu. Mtoto anaanza kuyajua yale akiwa pale darasa la tatu, kiasi kwamba na amejikita katika kumjenga zaidi kiuwezo, kufikiri. Hata pia mabadiliko hayo yameenda moja kwa moja na mabadiliko ya format ya mitihani. Mitihani kwa sasa ya shule ya msingi haiko sawa na ile ya mwanzo. Yamejikita zaidi mtoto kumjua ana uwezo gani wa kueleza kitu fulani, anaelewa nini kuhusiana na kitu hicho, tofauti na ile kwamba inakuwa ni claiming labda A, B ili niweze kufaulu mtihani. Zaidi imejikita katika kulenga uwezo wa mtoto.
Sasa wakati tunaendelea, tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba tayari Wizara ya Elimu ilishatoa waraka wake kwa ratiba ya mwaka huu 2025 kwa shule za msingi na sekondari. Leo siku ya 13 ya mwezi Januari shule zinafunguliwa. Maanake hakuna shule ambayo itaendelea kufungwa baada ya leo. Na itakwenda mpaka tarehe 6 mwezi wa 6 ambapo shule zitafungwa kwa muhula wa kwanza. Lakini tukumbuke kwamba kuna mapumziko ya hapo katikati mwezi wa 4 hapo kwa siku kama 11 hivi, ile ya nusu muhula wanaita mid-term. Lakini baada ya hapo shule zitafunguliwa tena tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu na zitakwenda wanafunzi watasoma tena mpaka tarehe 5 mwezi wa 12 ambapo zitafungwa kwa muhula wa pili, na hiyo itakuwa imekamilisha siku 194 ambazo wanafunzi wanatakiwa kusoma. Muhula wa kwanza siku 98, muhula wa pili siku 96.
Wanafunzi katika mwaka ya siku 365 wanatakiwa wasome kwa siku 194. Hii ni kwa upande wa shule za msingi na sekondari. Lakini sambamba na ratiba hii tukumbuke kwamba kuna mabadiliko ambayo yameanza kutekelezwa katika sera mpya ya elimu ambayo tunaendelea kuangazia hapa na wadau wetu wa masuala ya elimu. Lakini kwa sasa hebu tuangalie sasa katika hali ambayo tayari ratiba zimeanza ama shule zimeanza kutoa huduma kama ambavyo zinatakiwa kufanya hivyo. Shule zote za msingi na sekondari zinatakiwa zifungue kuanzia leo, na mwenzetu Jafari Mponda ametembelea moja kati ya shule hapa Dar es Salaam. Jeff, karibu sana na uendelee.
Ni kengele hiyo kuita wanafunzi kuashiria kuanza kwa muhula wa kwanza kwa mwaka huu wa 2025, kwa maana kwamba muhula wa elimu. Ni katika shule ya msingi Mkwawa hapa Kigogo, tayari kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na wanafunzi namna ambavyo wamejipanga katika muhula huu mpya. Wakati huu ambapo wanafunzi wameitwa kwa kengele hii, basi tuzungumze na mwalimu mkuu wa shule hii kujua kunani zaidi katika mwaka huu wa 2025. Naam, jina lako mkuu?
Naitwa Mwalimu Helen Kilimo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkwawa, manispaa ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Naam. Madam Helen, ni siku ya namna gani leo kwa mwaka huu wa 2025?
Ni siku nzuri sana, ni siku nzuri tena ya furaha kwa sababu ni siku ya kufungua shule. Tumeanza tena mwaka mpya, mambo ni mapya, mambo ni moto, tumejiandaa kabisa, tuko tayari kwa kupigana vita hivi vya elimu Tanzania.
Sawa, mmejipangaje kwa msimu huu ama kwa muhula huu mpya wa elimu kwa mwaka huu wa 2025?
Kwa kweli tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa kila jambo kwa sababu walimu wako tayari na wana ari kubwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kupambana na hali halisi ya elimu Tanzania.
Sawa sawa. Usajili wa watoto wa darasa la kwanza upoje?
Usajili wa watoto darasa kwanza umekwenda vizuri, tumevuka malengo. Lengo letu lilikuwa tuwaandikishe watoto 200, lakini tumezidi karibu watoto 250 wamejitokeza kujiandikisha darasa la kwanza.
Sawa sawa kabisa. Ni mwaka mwingine leo mnauanza kielimu kwa watoto wa darasa la 4 na watoto pia wa darasa la saba. Sijui unazungumziaje madarasa haya ya mitihani?
Kwa kweli madarasa ya mitihani tayari tumeshaanza kujipanga vizuri, tuko vizuri, na tukizingatia matokeo ya mwaka jana ya mtihani wa darasa la saba, tuligeuka kidedea na tulipandisha average yetu kutoka 208 mpaka 218 kwa average nzuri sana ya B. Then kwa mwaka huu tumejipanga vizuri vizuri zaidi na tunatarajia tutapanda average zaidi ya ile ya mwaka jana tuliyokwisha kuipata.
Sawa, yapi sasa ya kuzingatia kwa walimu wenzako kwa ujumla Tanzania nzima wanaokutazama muda huu na kwa wanafunzi katika muhula huu wa masomo?
Kwa kweli cha muhimu cha kuzingatia zaidi ni nidhamu. Walimu tutoe haki kwa wanafunzi wetu ili tuweze kufikia yale malengo yetu. Walimu wakizingatia nidhamu kazini, wakifuata sheria za kazi, watatimiza wajibu wao vizuri pasavyo.
Na kwa wanafunzi?
Wanafunzi na wenyewe waongeze bidii, wajitahidi kujitoa katika makundi mabaya, kufuata makundi au marafiki wabaya, waendelee kujikita katika masomo yao.
Unasema mwaka 2024 ulikuwa mafanikio kwako. Unawaambia nini watazamaji wa UTV wakati huu katika muhula huu wa masomo wa 2025 kimatokeo, matarajio?
Matarajio ni kwa kweli ni sisi kama Mkwawa tunatarajia kupata matokeo zaidi mazuri zaidi kuliko yale ya mwaka jana, lakini kikubwa zaidi ni walimu kuwa tayari, kuwa na bidii na kuwa na moyo wa kufanya kazi kwa bidii.
Nakushukuru sana mama.
Asante sana, karibu.
Haya, sina shaka haya yote yanawahusu wanafunzi na hasa maendeleo ya wanafunzi kwa ujumla kwa mwaka huu wa 2025. Nakutana na wanafunzi wa darasa la saba bila shaka ninyi. Unaitwa nani?
Musa Salim Hamadi.
Ndio, unasoma darasa la ngapi?
La saba.
Ndio kwanza unaingia darasani leo ukiwa darasa la saba.
Ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha, najisikia mwenye munkari ya kusoma.
Unawaahidi nini wa Tanzania kwa mwaka huu wa masomo?
Nawaahidi kufaulu vizuri.
Okay. Unawaahidi?
Kufaulu vizuri.
Wewe unapendelea sana masomo gani?
Mimi napendelea sana kusoma masomo yote.
Masomo yote napenda.
Masomo yote. Unataka kuja kuwa nani?
Mimi katika machaguliano nataka kuja kuwa daktari au mwanajeshi,
Bwana we. Kwa nini daktari au mwanajeshi? Kwa moja wapo.
kwa sababu ni kazi ambazo ninazipenda kutoka moyoni.
Okay. Wewe mkakamavu sasa?
Ndio.
Unalipiga kwata?
Ndio.
Mpiga nione basi. Okay, unaitwa nani?
Tusume Vasco.
Ndio, nani?
Tusume Vasco.
Ndio. Unasoma darasa la?
7.
Ndio unalianza leo.
Ndiyo.
Hem, niambie, ipi hali yako kwa darasa hili la saba?
Vizuri sana.
Umejipangaje kuhakikisha unafanya vizuri?
Nimejipanga vizuri kimasomo yote.
Okay. Huu ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa mtihani pia.
Ndiyo.
Okay, unategemea kuja kuwa nani baada ya elimu yako?
Mwalimu.
Kwa nini mwalimu?
Kwa sababu nataka niwape wanafunzi taaluma kama mimi nilivyopewa na walimu wenzangu. Na walimu
Vizuri sana. Unawaambia nini wanafunzi wenzako hasa katika kusoma kwa bidii?
wasome kwa bidii sana.
Umemaliza? Okay, basi kwa uchache ni hayo kutoka kwa wanafunzi. Je, kwa wazazi ambao ndio wamekuja kuwaandikisha vijana wao kuanza muhula huu wa masomo 2025 kwa darasa la kwanza, wanauzungumziaje mwaka huu? Tuwasikilize. Haya, pamoja na mzazi hapa kuzungumza nami. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackson Joakim Jogoro.
Naam, Jackson, umekuja kuitimiza ada ya kumsomesha mwanafunzi kijana wako ama mtoto wako kwa ujumla. Una dhima gani unahisi kwa mtoto wako huyu ikiwa leo ndo anakuja kuianza safari yake ya kuanza darasa la kwanza?
Kwa mimi nimefurahi sana kwa mwanangu kuanza safari yake ya maisha, maana hii ni safari yake ya maisha ndo anaanza.
Ndio.
Kwa mimi nimefurahi sana na ndio maana nimemleta mpaka hapa na nitaendelea kumleta. Nitashirikiana na walimu kwa kila kitu yani.
Kwani kuna ulazima gani? Si ungeacha tu bila kusoma mtoto?
Elimu ndio kila kitu ndugu.
Okay. Elimu?
Elimu ndio kila kitu.
Elimu ndio kila kitu.
Ili anufaike,
Okay.
ili anufaike kwa kila kitu na maisha yake ya baadaye. Elimu inamuhusu.
Nakushukuru sana.
Asante bro.
Okay, watoto wazuri, hamjambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Gego Jackson.
Unaanza darasa la kwanza leo? Hongera sana eh. Haya, mtoto mzuri, jambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Veronica John.
Unaanza darasa la kwanza leo? Unajisikiaje?
Vizuri.
Hongera sana, Mungu akusimamie kwenye masomo yako eh.
Haya.
Asante. Basi kwa uchache ni haya ambayo tumewapata leo kwa wanafunzi wa shule ya msingi Mkwawa hapa Kigogo, Dar es Salaam. Tunawatakia kila laheri na mwanzo mzuri wa muhula wao wa masomo kwa mwaka huu wa 2025. Wanafunzi wote ambao muda huu wapo katika shule zao tayari kuanza mwaka huu ama muhula huu wa masomo kwa mwaka huu 2025. Wenzangu hapo studio kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri wakati huu wa Morning Trumpet.
Nakushukuru sana Jeff, asante sana kwa kutuonyesha hali halisi. Nilichokiona hapo ni kwamba idadi ya wanafunzi imekuwa kubwa ambao wanaanza darasa la kwanza, na tukumbuke kwamba mwaka 2016 serikali ilitoa waraka namba 3 wa elimu ambao ulikuwa unaeleza utekelezaji wa elimu msingi bila malipo, na tunafahamu elimu msingi ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4.
Yeah.
Na mwaka 2023 wakati serikali inawasilisha bajeti ikafuta pia ada kwa kidato cha 5 na cha 6.
Na sita.
Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba hali hii imesababisha ongezeko kubwa la watu, lakini pia tafiti zinaenda mbali zaidi kulinganisha ongezeko la watu na ikama ya walimu. Tumeona hapo kwenye hii shule wamepanga kuandikisha wanafunzi 200 darasa la kwanza, wamezidi, wamefika 250.
50.
Hili linaashiria nini na pengine nini kinaweza kikafanyika kufanya hawa walimu wakapata, hawa wanafunzi wakapata elimu bora kulingana na idadi ya walimu ambao wapo? Lamek.
Asante. Kwanza nimefurahishwa na mwitikio wa wanafunzi kuona kwamba wanafunzi kwa sababu wao wanakuwa wamekadiria kwamba tukipata wanafunzi kama hiyo shule ya msingi Kigogo Mkwawa kwamba tutaandikisha wanafunzi 200 na wamefika 250, na naona ni bado wako katika ile uwezo wao, bado wanakuwa katika upande wa uwezo wao, ndio maana wameweza kuwaandikisha. Lakini kitu ambacho tunakiona kwa sababu wanafunzi 200 bado ni wanafunzi ni wengi, mpaka 250 ni wanafunzi wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mikondo streams Labda kwamba kuna wanafunzi tunachukua 50 50 ili kuweza kukizi ubora.
Sawa sawa kabisa.
Naam, itakuwa ni jambo jema. Tuungane pia na mwalimu mkuu Ferdinand Lungu, atatuambia pia kwa upande wa shule yake maandalizi gani ambayo wamefanya na mpaka sasa nini ambacho kinajiri hasa pia katika upande wa udahili wa wanafunzi wapya.
Na tumetoka manake Hilda, hapo tumetoka kwenye shule ya umma, sasa tunakwenda kwenye shule binafsi. Yeah.
Naam, habari za hapo mwalimu Ferdinand, na karibu sana.
Habari za hapa ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Heri ya mwaka mpya.
Naam, asante na heri kwako pia.
Asante sana.
Muhula mpya sasa unaanza. Mwalimu, ni mipango na mikakati gani ambayo mmeweka kama shule pia katika kuwapokea wanafunzi na utaratibu ambao mmeweka?
Wakati huo ukitukumbusha pia shule yako unayoongoza mwalimu.
Na shule yangu inaitwa Palace, tuko Madale, na katika maandalizi ambayo tumeyafanya ni kwa mujibu wa waraka na miongozo ambayo serikali imetoa. Tulianza usajili wetu kuanzia Novemba mwaka jana, tunategemea kwamba tuende mpaka labda mwezi wa tatu, lakini kwa hali ambayo tunaiona kwa maana ya mwitikio mzuri wa wazazi, tayari kuna baadhi ya madarasa ambayo tumeshafunga usajili kasoro tu machache. Katika maandalizi ya kufungua tumeanza kabla ya kufungua, kwa maana tumekuwa na wiki kadhaa nyuma za kupitishana kwenye hii miongozo ya serikali, lakini pia kukumbushana yale ambayo ni ya muhimu sana, kwa maana kama sisi shule za msingi tuna awamu kama mbili hivi za utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa. Tuna wale ambao ni nursery mpaka darasa la 4, au wanao mtaala ambao umeboreshwa lakini pia ambao wao wataishia darasa la 6, lakini tuna wale wa darasa la 5 mpaka la 7, hawa bado wanaendelea na ule mtaala ambao haujaboreshwa kwa maana ya kuishia darasa la 7. Kwa hiyo wote hawa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba hii mitaala haigongani wala haingiliani. Walimu wanafanya wanatekeleza kila ambacho wanapaswa kutekeleza kwenye darasa husika. Kama darasa la kwanza mpaka la 4, miongozo imeshakuwepo na tumepata semina mbalimbali, na sisi humu ndani tumekuwa na za kwetu za kukumbushana hapa na pale. Kwa hiyo katika maandalizi ya kitaaluma tuko vizuri. Maandalizi ya kimazingira, wazazi wetu naamini ndio wazazi wenye furaha zaidi kwa shule za private kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tunawasikiliza vizuri, tunasikilizana, wanatimiza wajibu wao, lakini pia na sisi tunatimiza wajibu wetu, na pale ambapo mzazi anakuwa labda amekwama kwa namna moja ama nyingine, tumeweka utaratibu mzuri wa kumsikiliza na yeye kuweza kujicommit vizuri ili taasisi iweze kutoa huduma zake vizuri, iwasaidie watoto na lakini pia wazazi watoe ushirikiano wa kutosha kwa taasisi, mipango yake pia iweze kutimia.
Na vipi kuhusiana na upande wa uandikishwaji kwa mwaka huu umekuwa vipi pia?
Na hamasa ni kubwa sana. Ukiangalia hii awamu ya 6 kwa maana ya utawala tulionao kwa sasa, umekuwa ukihamasisha sana wanafunzi, wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanapelekwa shuleni. Sasa hilo halijaishia serikalini tu, lakini pia hata na sisi private hiyo hamasa tumeipata, imetufikia hata na sisi wazazi wamehamasika kwa kiwango kikubwa sana cha kuhakikisha kwamba watoto wanapata huduma ama elimu nzuri. Na sisi upande wa private naweza tukasema mashindano ama ushindani tulionao kwa maana ya ubora wa huduma tunaotoa ndio ambao unaweza kutofautisha shule moja na nyingine. Kwa hiyo kwa Mapalace ya shule ambayo binafsi naisimamia na kuiongoza, imepata mwitikio mzuri sana. Wazazi wameitikia vizuri. Hata ninavyozungumza bado wapo wengine ambao bado wanaingia, bado wengine wako njiani kwa maana kuja kupata huduma ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo tuseme tulijiandaa kwa ajili ya kuwapokea kwa maana ya miundombinu na kila kitu. Kwa hiyo tayari huduma ziko vizuri, usafiri uko vizuri, madarasa yamepangwa vizuri, tunayo materials ya kutosha ambayo yatawahusu hao watoto kwa idadi yao. Na tunakuwa na idadi yetu ambayo tunaijua kwamba tunahitaji labda watoto 50. Kwa hiyo kuna madarasa kama nilivyosema ambayo tayari haya hatuwezi kupokea. Kuna madarasa ambayo bado kuna nafasi mbili tatu, hizo bado wataendelea kuziwania kwa ajili ya kupata huduma bora ambayo tunaitoa hapa.
Asante sana mwalimu. Vipi ada inazungumzika? Au ndo ule mkono wa mwalimu mkuu?
Ya simu inapokelewa, lakini wazazi wetu nawashukuru sana, wanatoa ushirikiano mzuri sana kwa sababu unajua bila wao hatuwezi kuendesha taasisi hii.
Vipi kwenye
Kwa hiyo wanatoa ushirikiano mzuri, lakini wale ambao wamekwama wana historia, maana lazima uangalie kwamba kuna mzazi ambaye mwaka jana hajakusumbua, kwa hiyo mwaka huu akikwambia changamoto lazima umuelewe. Lakini wapo pia wazazi ambao unajua kwamba lugha hii ya 2025 mbona kama inafanana na 2024, kwa hiyo inakupa wasiwasi hiyo, na unamwekea utaratibu mzuri ambao yeye utampa nidhamu ya kuhakikisha kwamba anafanya hayo malipo kwa wakati.
Kwa hiyo kwenye shule yako maanake ni kwamba hamna utaratibu wa kurudisha wanafunzi nyumbani wakalete ada.
Hiyo kiukweli hatuitumii. Ni tunaiona kama ni mbinu ambayo inamzorotesha mwalimu katika harakati zake za kumfundisha mtoto, lakini pia mtoto anakuwa tortured. Kwa hiyo sisi mara zote huwa tunasumbuana na mzazi. Mzazi ndio huyo tunakuwa naye sahani moja.
Naam, nashukuru sana Mwalimu Ferdinand, asante sana kwa kuzungumza nasi.
Asante sana. Shukrani sana.
Naam, nadhani pia Hilda hilo limekuwa na mjadala kwamba nani anatakiwa kuwajibishwa kwenye swala la ada.
Mtoto anasumbuliwa.
Je, ni mtoto arudishwe nyumbani akose masomo akalete mzazi au akalete ada, au ni mzazi ambaye anatakiwa ashughulikie masuala ya ada kati yake yeye na shule? Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa unaendelea. Tubaki kule kule Dodoma, Hilda.
Na tusalie kule Dodoma, na wakati huo tuende katika shule ya msingi Kizota ambayo iko katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mwenzetu George Mbara yuko hapo na afisa elimu msingi Dodoma kuzungumza naye, bila shaka atatujuza habari za hapo Mbara, na karibu sana.
Naam, habari za hapa ni nzuri. Hilda pamoja na Goodluck, bila shaka mko poa kabisa hapo studio, na ukizingatia leo ni Jumatatu ya tarehe 13 ambapo shule hii leo zinafunguliwa na mjadala ulianza kuanzia asubuhi. Tumezungumzia mambo mbalimbali ya elimu hapo studio, na sasa niwakaribisha watazamaji hapa Dodoma, ambapo hapa nilipo kwa sasa niko kwenye shule ya msingi Kizota. Shule hii iko halmashauri ya jiji la Dodoma, ni moja kati ya shule kongwe hapa katika jiji hili la Dodoma, na tutakwenda kuzungumza hali halisi kwa sasa ya ufunguaji wa shule, na hapa nitazungumza na baadhi ya walimu akiwemo mwalimu mkuu wa shule hii apate kutuambia mpaka sasa hali ikoje. Mwalimu, karibu sana hapa na shule tumefungua hii leo. Kwanza kabisa tuanze katika hali ya uandikishaji watoto wa darasa la kwanza na darasa la awali ikoje,
Mwalimu mkuu ni afisa elimu, sema afisa elimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Hamida Mkingule, mwalimu mkuu shule ya msingi Kizota. Uandikishaji tunaendelea vizuri. Kwa darasa la awali mpaka sasa tumeshaandikisha wanafunzi 105. Na kwa darasa la kwanza tuna jumla ya wanafunzi ambao tumeshawaandikisha 289 mpaka sasa. Na leo ndio siku ambao wanaripoti, nafikiri tayari wengi wameshakuja. Tunaendelea kufanya uhakiki kwa hao wanafunzi 289 na wale 105 wa darasa la awali.
na lengo shule yako ilikuwa ni kuandikisha wanafunzi wangapi?
Lengo kwa darasa la awali ni wanafunzi 100 tu. Kwa hiyo tumeshazidisha watoto watano. Lakini darasa la kwanza lengo ilikuwa ni 210, ila mpaka sasa tuna 289, kwa hiyo tumevuka lengo.
Hongera sana. Na tumeanza matumizi ya mtaala mpya katika haya madarasa ya darasa la kwanza na madarasa ya awali na wale wa darasa la tatu mwaka jana, lakini tunatarajia pia darasa la tatu mwaka huu. Kwa upande huo, kwa shule yako maandalizi yakoje? Walimu ambao wanaweza kuwa na uelewa huo mtaala unao wa kutosha, na unauzungumziaje mtaala wenyewe?
Kuhusiana na mtaala mpya, walimu wamepata semina kwa sababu tumeshaanza tangu mwaka jana kuutekeleza. Kwa hiyo walimu wa kutosha wapo. Walimu wote tumepata semina kuhusiana na mtaala mpya. Kwa hiyo haina shida. Walimu wapo wa kutosha na naamini watatekeleza vizuri. Lakini pia mtaala huu tunasema mtaala ulioboreshwa. Mtaala huu Mi naona uko vizuri, unatoa fursa kwa watoto. Unatoa fursa kwa watoto kwa sababu mtaala wa zamani watoto walikuwa wanaishia tu la saba, wengine unakuta hana pa kwenda, lakini kwa huu mtaala ulioboreshwa tunaona waziri wa elimu ametuelekeza hawa wataenda mpaka kidato cha 4, kule ndio itakuwa elimu ya lazima. Kwa hiyo watoto wetu watasoma elimu mpaka kidato cha 4. Kwa mtaala ulioboreshwa ni mzuri, ni mzuri. Unatoa fursa kwa watoto wetu.
Tukirudi sasa maandalizi kwa ujumla ya muhula mpya wa masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, hali ikoje?
Hali ni nzuri kwa sababu tumejipanga tayari kwa ajili ya masomo. Kama hivi leo tumefungua na tayari watoto wako madarasani wanaendelea na masomo. Labda kidogo changamoto kwenye vitabu vya huu mtaala sasa mpya, vitabu vya darasa la 4 ambao hawa ndio walianza huu mtaala mpya mwaka jana wakiwa la 3. Kwa hiyo mwaka huu wako la 4, lakini na imani vitabu muda si mrefu tutavipata. Kwa hiyo hicho ndo tunaomba kifanyiwe kazi kwa haraka, vitabu darasa la 4 na vitabu kwa darasa la 4 na la pili vya mtaala mpya.
Bila shaka tunaamini serikali itafanyia kazi swala hilo. Niko pia na mwalimu wa madarasa ya awali. Mwalimu, karibu bana, usikae mbali, karibu. Karibu, karibu, karibu hapo. Karibu mwalimu wa darasa la kwanza, karibu, karibu. Habari yako?
Salama. Kwa majina naitwa Mwalimu Stella Rafael Njau, ni mwalimu wa darasa la kwanza. Ni mwalimu wa shule ya msingi Kizota.
Umejiandaje kwa muhula mpya huu hapa wa masomo?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kufundisha na tumejiandaa pia watoto wajue vizuri KK zote kwa pamoja.
Labda siku ya kwanza darasa la kwanza wakiingia, ni jambo gani ambalo unaanza kwa kuwafundisha?
Jambo la kwanza ni kuanza kutambulishana, kujitambulisha, kuwafahamu watoto vizuri, lakini pia wanakuja na wazazi wao. Wazazi wanakuja, wanafahamu madarasa watoto wao watakaosoma na muda maalum watakaokuwa wanaruhusiwa watakapokuwa wanarudi nyumbani.
Darasa la kwanza ni darasa gumu na inasemekana nyewe walimu wa darasa la kwanza mnapata tabu kwelikweli. Hebu tuambie ni changamoto zipi za kikazi za kawaida ambazo unakutana nazo unapokutana na wanafunzi wako kwa mara ya kwanza?
Changamoto kwa kweli zipo nyingi, lakini tunajitahidi, tunaenda nao vizuri, maana wale ni watoto bado ni wadogo, wamekaa bado nyumbani, hawajajua kusoma. Tutajitahidi na watajua na wataelewa. Na tutajitahidi pia uweze kumtambua mtoto vizuri, umuelewe, umjue ana shida gani, nitamfundishaje, nitakaje naye darasani vizuri. Hayo ndio mambo tutakayokuwa tunayafanya.
Ikitokea sasa mtoto labda amekumbuka nyumbani, anaanza kulia, anamtaka mama na vitu kama hivyo, huwa unafanyeje?
Unaongea naye kwanza, unapokuwa mwalimu, cha kwanza nawe pia ni mzazi. Kuna namna ya kuongea naye, unamwambia mtoto mzuri, naomba unyamaze, utulie, baadaye mama atakuja, utaonana naye. Mpaka anapokuja mwenyewe anazoea, anajua ni mazingira ya shule, hapa ni shule kwa sasa hivi muda fulani mpaka fulani nakaa shuleni, muda fulani mpaka fulani naenda nyumbani.
Hongera sana mwalimu, nikutakie kila la heri. Lakini bado pia na mwalimu wa madarasa ya awali. Mwalimu, karibu sana. Karibu hapa tuzungumze kidogo. Habari yako?
Salama, habari za hapa?
Ningependa kufahamu tunazungumza na mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Hafsa Juma Marusu, ni mwalimu wa awali wa shule ya msingi Kizota.
Hongera sana mwalimu. Tunaanza muhula mpya wa masomo na unapokea vijana, wewe ndio unaanza katika ngazi ya msingi kabisa kuwafundisha hawa wanafunzi. Kwanza wanapofika hapa shuleni, jambo gani la kwanza ambalo unaanza nalo kwao?
Jambo la kwanza huwa nawapokea watoto, na baada ya kuwapokea nashirikiana na wazazi kwa kuchukua namba za simu ili shida yoyote ikitokea ili niweze kuwasiliana na mzazi. Watoto tunawapokea, na nikishawapokea, kitu cha kwanza tunaanza na utambulisho. Hawa watoto wa awali ni wadogo, kwa hiyo huwa hatuanzi kuingia darasani. Mara nyingi tunaweza tukachukua hata mwezi, miezi miwili kukaa tu nje wasome mazingira ya shule. Unawatambulisha hapa ni chooni, hapa ni wapi, hivyo.
Mara nyingi sana wanafunzi hawa awali wanaanza kujifunza kwa nyimbo. Na wewe una uzoefu na hii kazi, labda ni nyimbo gani hasa ambao watoto wanaishika kwa haraka na wanaipenda kila mwaka ambapo mnaanza kufundisha?
Ndio. Nyimbo ya kwanza kabisa watoto ambao wanajifunza ni kujieleza. Kuna wimbo wa jieleze jieleze. Yaani mtoto anajieleza yeye ni nani, jina lake ni nani, jina la mzazi, anatoka wapi. Hiyo ni nyimbo ya kwanza kabisa kwa darasa la awali.
Unaweza kutukumbusha kidogo?
Ndiyo.
Jieleze, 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 nitajieleza mama. Mimi hapa ni Marusu, baba yangu ni Juma, mama yangu ni Hawa, nishajieleza mama. Hivyo. Kwa hiyo na mtoto naye mimi nikishajieleza kama mwalimu, mtoto naye labda anaweza akaingia pale, kaingia katikati, jieleze, jieleze, tunamuimbia. Baada ya kuimba pale na yeye anaanza, mimi hapa ni Grace, baba yangu ni Robert, mama yangu Gloria, nishajieleza mama. Hivyo.
Asante sana. Sasa miaka ya nyuma wakati tunaanza hii elimu ya awali, tulikuwa tukianza kujifunza kuandika, tunaandikia chini ama kwenye vibao. Hawa wanafunzi sasa hivi wenyewe wanapoanza kujifunza wanajifunza kwa staili gani?
Hawa wanafunzi wa sasa hivi kutokana na mtaala mpya, bado watoto wa awali wanajifunza kuanzia chini. Kwanza kabisa wanajifunza kuanzia hewani, wanaandika hewani, labda ni namba, herufi, irabu zile wanaandika hewani. Tunaweza tukasoma hivyo kwa kipindi kirefu, baadaye tunakuja tunaandika kwenye vibao, then tunakuja tunaandika kwenye madaftari.
Asante sana, nikushukuru sana. Naam, bado tuko hapa shule ya msingi Kizota na kuna ugeni hapo umefika, afisa elimu msingi katika halmashauri ya jiji hili la Dodoma. Afisa elimu, karibu sana kidogo tuweze kuzungumza mawili matatu kuelekea siku hii ya kufungua shule. Karibu. Karibu sana madam, karibu. Naam, hongera sana kwa kazi nzuri mnaifanya na tunaona mko kwenye ukaguzi sasa baada ya shule kufunguliwa. Labda mtazamaji angependa kufahamu kwa majina na utuambie hali ya muhula mpya wa masomo katika halmashauri yako ya jiji la Dodoma mpaka hivi sasa ikoje? Karibu. Geukia kwenye kamera.
Asante sana mtangazaji. Kwa sisi halmashauri ya jiji la Dodoma, ni kweli shule zimefunguliwa kama mnavyoona nchi nzima shule zimefunguliwa. Kubwa ambalo tunalitizama leo kama siku ya kwanza, tunaangalia zaidi kwa wanafunzi wa darasa la kwanza ambao ndio siku yao ya kwanza ya kuanza shule, lakini hali kadhalika kwa darasa la awali. Sisi kwa halmashauri ya jiji la Dodoma mpaka leo tumeshaandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza 12,291 kati ya wanafunzi ambao tulitarajia kuandikisha 18,000 na kitu, ambayo tumeshaandikisha hadi sasa 70% ya wanafunzi hao, na leo wataripoti kwenye shule mbalimbali. Aidha, kwa darasa la awali tumeandikisha wanafunzi 8,452 sawa na 47% ya wanafunzi ambao tulitarajia kuandikisha. Niseme tu niwasisitize wazazi kwa siku hii ya kwanza bado waendelee kuwaleta wanafunzi kuandikisha, kwa sababu zoezi la uandikishaji litakoma tarehe 31 Machi. Kwa hiyo muda upo, lakini lengo kubwa la kuasisitiza kuwaleta mapema ni kwamba muhula wa masomo unaanza rasmi leo. Ina maana unapomleta mtoto mapema ataanza kusoma mapema. Hatutarajii umlete mwanafunzi tarehe 31 mwezi wa tatu akawa sawa na mwanafunzi ambaye ameanza siku ya leo. Kwa hiyo niwahimize sana wazazi kwa wiki hii ya kwanza wajitahidi sana kuwaleta wale wanafunzi ambao bado hawajaandikishwa, nafasi bado zipo, wawapeleke kwenye shule ambazo ziko karibu na makazi ili watoto wetu wasiwe na umbali mrefu wa kutembea na vile vile kuepusha vitendo vya ukatili ambavyo wanaweza wakavipata njiani wakiwa wanatoka shuleni au wakiwa wanaenda shuleni.
Asante sana. Tunaingia katika mwaka wa pili wa matumizi ya muhula mpya hasa kwa madarasa tunaingia katika matumizi ya mtaala mpya. Hali ikoje katika jiji la Dodoma hasa katika hayo mabadiliko? Kuna mambo ya amali na nini, hali ikoje hapo?
Asante sana. Sisi kwa halmashauri ya jiji la Dodoma, utekelezaji wa muhula ulioboreshwa wa 2023 tayari tulishauanza toka mwaka jana Januari 2024. Kwa hiyo sio swala geni tena kwenye shule zetu za msingi. Tunatambua utaratibu huo wa muhula mpya, walimu wetu walishawezeshwa, walipata mafunzo, hali kadhalika na maafisa elimu kata walishapata mafunzo ya namna ya kuenenda na mtaala mpya ulioboreshwa wa 2023.
Asante sana, nikushukuru. Naam, huyo alikuwa ni Priska Mnyala, ni afisa elimu msingi halmashauri ya jiji la Dodoma.
Tumesikia hapo masuala mbalimbali kuhusiana na muhula huu mpya wa masomo na tumezungumza na walimu, wameeleza namna ambavyo wamejiandaa. Bila shaka utakuwa ni muhula mzuri kwao. Na kwa wakati huu basi nirejeshe matangazo haya hapo jijini Dar es Salaam. Mimi ni George Mbara.
Naam, George, nakushukuru sana na asante pia kwa kutueleza kuhusiana na hayo. Naam, ni George Bara mwenzetu akiwa shule ya msingi Kizota iliyoko halmashauri ya jiji la Dodoma, na akizungumza na walimu, amezungumza pia na afisa elimu msingi wa Dodoma, wakiwa wanafanya ukaguzi na mengi ambayo yanaendelea. Lakini kabla ya kuangalia tena shule nyingine kwa hapa upande wa Dar es Salaam, pengine tugusie haya mambo ya msingi ambayo katika shule wanazingatia hasa kwa wanafunzi wapya ya kufanya kwa siku za kwanza, ikiwemo utambulisho na kufahamu pia mazingira ambayo wanasoma. Ni kwa vipi hili linamtengenezea mazingira rafiki pia mwanafunzi katika siku za shule, Peter?
Okay. Kwa mwanafunzi anayeanza darasa la kwanza, kwamba kwanza tunamjua yule ni mwanafunzi mgeni, na ile ndio inakuwa siku yake ya kwanza kufika eneo hilo. Na unambadilishia hata staili ya maisha aliyokuwa anaishi. Alikuwa anategemea akiamka ataona wazazi na nini. Sasa cha kwanza anapofika pale, tunashauri kwamba labda aje, anakuja na mzazi mfano, akija kwamba tunamkaribisha kwa mazingira rafiki, kwa kujua sasa hivi naenda kuwa na nani, nitakuwa kwenye mazingira gani, lakini unamkaribisha kwa namna ya urafiki sana, yaani kiasi kwamba asione utofauti mkubwa sana uliopo kati alikotoka na pale alipo kwa wakati huo. Sasa mambo ambayo yanazingatiwa sana, moja ni kumjua mtoto. Unamjua kwa namna gani kwa siku ya kwanza, kwamba mfano mzazi amekuja na mtoto, mtaelezana, huyu bwana mtoto labda ana shida hii, ana tatizo hili, pia na kumjua na kiafya pia mtoto kwamba yupo kwa namna gani, ili ujue jinsi ya kuenenda naye katika masomo yake. Lakini pia nategemea umfundishe kwamba katika mazingira haya kitu kipi cha muhimu anachokihitaji atakipata wapi. Kwa mfano labda huko ni washroom tunaingilia hapa, huko wanaingia wavulana, huko wanaingia wa kike na vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu muhimu muhimu ambavyo vinazingatiwa kwa lengo la kumfanya mtoto awe kwenye mazingira rafiki.
Kabisa kabisa. Sasa katika kumkuza mtoto kumekuwa na approach ama kumekuwa na namna tofauti tofauti. Huyu mtoto ambaye anaanza darasa la kwanza, kuna ambao wameshapitia madarasa kadhaa hapo. Amepitia labda sio hata kindergarten, baby class.
Kindergarten, baby class,
Ziko nyingi nyingi. Na kuna mwingine yeye, kwa mfano kama mimi nilianza moja kwa moja darasa la kwanza. Sikupitia popote wala chekechea.
Sawa.
Sasa ni ipi namna bora kwamba huyu mtoto apitie madarasa kadhaa kabla ya kuanza darasa la kwanza, ama tumpeleke darasa la kwanza moja kwa moja, au awe na mwaka mmoja wa ile unaita chekechea ndo aingie darasa la kwanza, ama unadhani ni ipi namna bora, Lamek?
Namna bora kwa hata mtaala ambao umeboreshwa, tunaanza na elimu ya awali kabisa. Kama ulimsikiliza hata afisa elimu yule akiwa anaongea na afisa elimu Dodoma, umeona anakuambia kwamba saizi wana 48% ya uandikishaji kwa upande wa elimu ya awali. Kwa namna bora sisi tunaamini kwamba akiingia darasa la kwanza kuna baadhi ya vitu lazima awe anavijua. Mwalimu wa darasa la kwanza asianze tena kumfundisha jinsi gani ya kuumba maumbo, afanyeje. Kwa hiyo inabidi
Kushika kalamu na vitu kama hivyo.
Inabidi aanzie chekechea, kujitambulisha, kufanyaje, inabidi aanzie chekechea. Kama umesema kwamba ulianzia kabisa moja kwa moja darasa la kwanza, lakini kwa sababu tunaelekea katika mabadiliko ya sasa ya teknolojia, mabadiliko ya muda, kwa hiyo tunashauri sana mtoto aanze chekechea ndo aingie.
Kabisa. Kuna wengine wale wanazaliwa tu.
Kuna wengine pia wanaanza la kwanza, lakini hata nyumbani walikuwa wanaelekezwa na watu wa nyumbani kwamba kuandika.
Na kuna wengine pia wanakuwa na vipaji maalum. Kwa hiyo yani yeye unakuta ana uwezo wake tu wa kuzaliwa
moja kwa moja anajua.
Sawa sawa, hebu tuungane pia na mwenzetu Jafari Mponda ambaye yuko pia katika shule nyingine ili tuone pia hali ilivyo wakati huu ambao shule zinafunguliwa. Jeff, karibu sana, utuambie uko wapi na uendelee.
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, katika shule ya msingi Kigogo, hapa ndipo nilipo, ikizingatiwa kwamba leo shule za msingi, sekondari zinafunguliwa kuanza kwa muhula mpya wa masomo kwa mwaka huu wa 2025. Nakutana na mwalimu hapa, atajitambulisha kwa kina, yeye ni mwalimu yupi, lakini ni Masau Bwire huyu ambaye niko naye tukiwa tumemzoea katika viwanja mbalimbali vya michezo kupitia mbugi mbalimbali, lakini leo tupo kitaaluma zaidi. Naam, habari yako Masau Bwire
Namshukuru Mungu, niko salama, afya njema, katuamsha vizuri na tumefika kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kitaifa
kwa mwaka huu wa 2025?
kwa mwaka huu wa 2025.
Naam, kwa niaba tu ya mtazamaji wangu anatamani kujua Masau Bwire amezoea kuonekana viwanjani kule, leo tunamuona shuleni hapa, kulikoni?
Aya, mi kitaaluma ni mwalimu na ni mwalimu ambaye nimekuwa katika kada hii kwa muda mrefu. Nimewafundisha watoto ambao na wao kwa sasa wana watoto. Kwa hiyo nipo katika hii kada kwa muda mrefu kweli kweli, zaidi ya miaka 30 ni mwalimu nafundisha, na kwa sasa niko katika hii shule ya msingi Kigogo, ikiwa ni shule yangu ya tano hapa manispaa ya Kinondoni tangu mimi niajiriwe katika tasnia hii ya elimu kama mwalimu.
Sawa, muhula mpya wa masomo unaanza leo Jumatatu kwa mwaka huu 2025. Ni mwaka wa namna gani kitaaluma huu, hasa kwa upande wa shule yako ya Kigogo?
Shule ya msingi Kigogo ni miongoni mwa shule bora. Shule bora kwa maana ya results, matokeo ya darasa la 7 na matokeo ya darasa la 4, ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri katika manispaa ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Ukifuatilia utakuwa shahidi katika hili. Tunafuata taratibu zote ambazo tunaelekezwa katika utoaji wa elimu. Watoto wetu wanalelewa katika maadili mema. Tunao walimu wanaofundisha darasani wenye uelewa, wenye maarifa, stadi na ujuzi wa kutosha katika kutoa elimu kwa watoto ili waweze kuelewa nini wanatakiwa waelewe katika kiwango chao cha elimu, kimaanisha tangu darasa la awali mpaka darasa la 7 ambacho ndicho kiwango cha juu katika elimu ya msingi kwa sasa. Kwa hiyo leo ikiwa ni siku ya kwanza, watoto tunataraji ya kwamba watapata masomo. Kuna baadhi wao wanasema siku ya kwanza ni siku ya usafi, ni siku ya mambo mengine, darasani watoto hawasomi. Sisi ni tofauti kabisa katika shule ya msingi Kigogo. Tumeandaliwa, tumejiandaa kwa kipindi cha nyuma, yale yote yanayotakiwa yapo. Mwalimu anatakiwa awe na maazimio ya kazi yanayompa namna atakavyofundisha kwa muhula ama kwa mwaka mzima. Mwalimu anatakiwa awe na maandalio ya masomo, na hayo kwa maana hivi nilivyo hapa sasa hivi tayari nina andalio langu kwamba leo nakwenda kufundisha nini. Mimi ni mwalimu wa hisabati na niko darasa la 6. Kwa maana hiyo andalio langu kwamba leo nakwenda kufundisha nini darasa la 6 tayari liko tayari. Na si mimi tu, walimu wote tuna uongozi thabiti na imara sana. Uongozi wa mwalimu Abubakar Kioza ambaye ni mwalimu mkuu wetu hapa ni miongoni mwa walimu ambao wanajua nini kifanyike kwa wakati gani ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata elimu iliyo bora. Lakini tumeshukuru pia uongozi wetu wa manispaa kwa maana ya mkurugenzi, afisa elimu, wamekuwa wasimamizi wazuri wa taaluma katika manispaa ya Kinondoni na wamekuwa wakitutembelea. Na hivi leo naamini kabisa, kwa sababu ana kawaida hiyo, kwamba siku ya kwanza ya kufungua shule viongozi kutoka manispaa wa elimu waje waone nini kinaendelea. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumejipanga, tumejiandaa kwa ajili ya kutoa elimu darasani.
Kwa muktadha huo sasa, nini wito wako na nasaha zako kwa walimu wa shule nyingine Hasa kwa siku hii ya kwanza ambapo pengine watu wamezoea ama wanafunzi wamezoea kwamba ni siku ya usafi na maandalizi mengine, sio kusoma.
Mimi mwito wangu kwa walimu wengine nchi nzima ni kwamba tufanye kazi ya kuwafundisha watoto. Tunapowafundisha watoto darasani, tuwafundishe pia maadili, namna ya kuishi, namna ya mahusiano na wenzao, na namna ya kuhakikisha kwamba wanatimiza yale majukumu yao ya kujifunza, na wajifunze kwa bidii ili waweze kupata taaluma ambayo itawafaa katika maisha yao yote. Lakini kwa upande wa wanafunzi, ni wasihi kwamba wasome, wahudhurie masomo, wasikose kipindi pasipokuwa na sababu za msingi. Ninaposema sababu za msingi, mtu anaweza akaugua, aweze akaja darasani wakati ni mgonjwa kweli kweli. Hayo yote wanafunzi watambue kwamba anapokuwa darasani anapata elimu bora, anapata taaluma, anapata maarifa mapya ambayo yatamsaidia kadiri anavyokwenda darasa kwa darasa kupata elimu ya kumwezesha kufaulu mitihani iliyoko mbele yao. Lakini kwa upande wa wazazi, tusaidiane na tushirikiane katika kuwalea watoto hawa. Wanapokuwa hapa, kuna yale ambayo wao wanapaswa kutusaidia sisi kama walimu. Sasa hivi kuna mfumo wa watoto hawa kula chakula mashuleni, na hilo ni agizo na maelekezo ya serikali kwamba mzazi achangie kitu kidogo, achangie fedha kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakula. Na mfumo huo wa chakula, namna wanavyokula mashuleni, ni makubaliano na wazazi wenyewe wanahusika katika kusimamia. Kwa hiyo hili ni wahimize wazazi, mtoto anaposoma na njaa hawezi kusoma akaelewa vizuri, lakini anapojua kabisa kwamba ikifika saa 6 atapiga msosi wa nguvu, utamuongezea maarifa, utamuongezea utayari wa kusikiliza na kujifunza pale mwalimu anapofundisha darasani.
Mwalimu Masau Bwire, mimi nakutakia kila laheri na mwanzo mwema wa muhula wa elimu kwa mwaka huu wa 2025.
Ndo hivi tumeanza na hatupoi mpaka tuhakikishe kwamba watoto wanapata elimu na wanapata mafanikio makubwa katika elimu yao hii ya msingi kupitia hapa Kigogo, na hatimaye wasonge mbele hatua ya elimu ya sekondari na maisha yao yaweze kuwa bora kwa kuwa wamepata elimu iliyo bora.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, asante sana. Kwa uchache ni hayo kutoka kwa mwalimu wa masomo ama wa somo la hisabati kutoka hapa shule ya msingi Kigogo, na sina shaka kwa walimu wengine na wazazi kwa ujumla na wanafunzi watakuwa wamelipata kutoka kwa mdau huyu wa elimu na mtaalamu wa elimu kwa upande wa masomo na nasaha ambazo tumezipata wenzangu studio kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri katika wasaa huu wa Morning Trumpet.
Naam, shukran sana Jeff. Na moja la msingi hapo ni kwamba amegusia hapo Masau Bwire kuhusiana na kutoa chakula ama kutoa chochote shuleni ili mwanafunzi aweze kusoma vizuri. Na mwaka 2023 serikali ilizindua mwongozo ama ilitoa mwongozo wa utoaji wa vyakula mashuleni, lakini hilo jukumu limeachwa kuwa makubaliano kati ya wazazi pamoja na
Shule na wazazi.
Na shule, uongozi wa shule.
uongozi wa shule. Nafikiri labda wakati tunahitimisha hitimisha hili lina umuhimu gani hasa katika kuwafanya hawa wanafunzi wasome vizuri? Mimi nakumbuka wakati tunasoma kwa tunapata asubuhi tunapata uji na mchana tunapata chakula ugali, inaweza kuwa ugali au makande, vitu kama hivyo. Karibu.
Okay, asante. Hili swala la chakula katika shule, moja linamfanya mwanafunzi kuwa katika kubaki katika hali nzuri, na kuwa tayari kusikiliza au kufata maelekezo anayofundishwa darasani, kwa sababu ninajua Bwana Goodluck, hata wewe ukiwa na njaa napokuletea kipindi chochote hapa tutaanza kukwepana, kwa sababu unakuwa hauko kwenye hali nzuri ya kimwili.
Ndio.
Kwa hili swala la chakula, tena chakula bora, msosi wa nguvu anasema, imesaidia sana kwa baadhi ya wanafunzi kuendelea kuwa na nguvu na hamu ya kujifunza.
Anapokuwa shule.
Lakini kuna baadhi ya maeneo Lameck, inaonekana mwamko ni mdogo wa wazazi kuchangia watoto wapate chakula shuleni, kwa sababu sasa limekuwa sio jambo la lazima, ni hiari na jambo la makubaliano. Kwa hiyo wazazi ni kama kuna baadhi wanalipuuzia hivi.
Ya, ni kweli kuna baadhi naona wazazi wanalipuzia. Bahati nzuri kidogo nimekuwa nikizitembelea baadhi ya shule katika uhamasishaji wa kusoma chini ya shirika letu la Bright Hope Reading Initiative. Nimekuwa nikiona baadhi ya shule ambazo tumetembelea kwa kweli, sana sana kama shule za serikali. Tumeenda shule ya Siza Mapambano, nimeona kuna utaratibu mzuri. Wanafunzi wanachangia kiasi kidogo cha fedha ambacho wanakuwa wanapikiwa pale pale. Lakini kuna mzazi mwingine wana kama kaugumu fulani hivi, nakwambia bwana, bora mtoto wangu nimpe hela atakuwa ananunua vikacholi au vitu vingine. Nadhani si mlengo sahihi. Kwa sababu kama ni mnaiamini shule, na shule inakuwa ina kamati zake, shule ina kamati. Kwa hiyo waiamini, waweke kiasi ambacho wanaweza wakachangia, watoto wao wanakula shuleni. Na muda wa vipindi inapata na inakuwa inaleta pia na uafadhali wa vipindi kuwa vinaenda kidogo hata muda mrefu. So baada ya mtoto kula chakula akapumzika kidogo, anaweza pia akaenda darasani. Ingawa kuna shule zingine kwa vijijini nimeona hawatoi kwa mfumo wa fedha kuchangia. Wao wanapeleka labda ni debe la mahindi au mchele kulingana na makubaliano. Kwa hiyo tutoe wito wazazi, hebu wahamasike watoto wao wanakula
kabisa. Nadhani linasalia kuwa katika kamati za shule na wazazi pia kuhakikisha kwamba wanasimamia utaratibu huo, sababu wakisubiri serikali, sasa serikali ni kwamba imekaa pembeni, yenyewe inashughulika na swala la ada. Kwa hiyo sasa hii michango mingine inabidi inasalia kuwa ni makubaliano kati ya wazazi na uongozi wa shule.
Naam, asante sana. Tunawashukuru sana kwa mchango huu.
Asante sana.
Na tunawatakia kila heri pia kwa wanaoanza masomo yao. Lakini wakati tunakamilisha, tupokee simu. Karibu sana, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Mzee Lawena Msonda au baba mzazi toka mji mdogo wa Makongo Chunya.
Karibu sana kutoka Chunya.
Asante sana. Kwanza kabisa nimefurahi kuona baadhi ya walimu mbalimbali wakijaribu kuelezea kuhusiana na mapokezi ya watoto mashuleni. Nasi pia hapa mji mdogo wa Makongo Chunya kuna shule nzuri na ya kisasa inaitwa Holyland. Tuko kuwapokea wazazi. Nipende kushukuru sana serikali kwa kuweza kuhimiza mambo ya watoto kusoma, lakini hususan katika suala zima la mtaala mpya, kwa sababu itasaidia watoto wengi kusoma masomo ya sekondari, kwa sababu wakiwa wadogo, baadaye ukimaliza darasa la sita kwenda sekondari, ina maana itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kila mtoto atasoma. Lakini pia kama unavyojua, wilaya ya Chunya ni wilaya ambayo zamani ilikuwa ni asilimia kubwa ni sehemu ya machimbo ya dhahabu. Niseme kuwashukuru wazazi kwa mwitiko mkubwa sana wa elimu sasa ambao umepelekea watoto wengi kuja shuleni. Sasa hivi hapa shuleni kwangu tunapokea watoto wengi sana ambao sasa wanakuja hapa shuleni. Kwa hiyo hii ni jambo zuri na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana pia watangazaji wa Azam TV kwa vipindi vizuri ambavyo vinaendelea kuvifanya vya kuweza kuelimisha wazazi na jamii nzima kuona kwamba mambo yanasonga vizuri swala zima la elimu. Ndugu mtangazaji.
Naam, asante sana. Kutoka Chunya tayari wanafunzi mmeandikisha wangapi kwa mwaka huu wa masomo?
Kwa shule yenu ya Holyland.
Asante sana Goodluck na dada yangu hapo. Mpaka sasa wanafunzi tu wa darasa la chini, kama sisi katika shule tuna pre-unit, baby class na middle. Mpaka sasa tumeshaandikisha watoto 280, yaani mpaka leo wameweza kuripoti jana watoto wa bweni, na mpaka leo hii mpaka sasa tuna wanafunzi 280. Hao ni wanafunzi wapya ukilinganisha na wanafunzi ambao tulikuwa nao mwaka jana. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tunafanya vizuri, sababu ukiangalia hata katika matokeo ya darasa la nne ndio tumeperform vizuri, lakini darasa la saba pia tumeperform vizuri sana. Ingekuwa zamani wanapanga sio kwanza kitaifa, nadhani tungekuwa tumekuwa mbali sana baba. Kwa hiyo tungekuwa labda wa kwanza kitaifa, nadhani kama vile. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba mambo ni mazuri sana baba mzazi, baba.
Shukran baba. Wanasema bwana ada inazungumzika, sio?
Hilda anataka kumleta mwanaye bwana. Asante sana baba. Baba.
Baba mzazi, tuko pamoja baba, baba.
Asante baba.
Asante sana baba mzazi, baba.
Baba mzazi bwana, mmiliki wa shule ya Holyland ambayo iko kule Makongoro
Chunya.
Chunya.
katika mji mdogo wa Chunya.
Asante pia kwa mchango wake, tunamtakia heri na wote pia wakuu wa shule, wamiliki na wote pia ambao wanakuwa wanasimamia wanafunzi pamoja na walimu mwaka huu mpya wa masomo unavyoanza, tunawatakia heri katika hilo. Tunakamilisha hivyo kwa sasa. Hii ni Morning Trumpet, bado tuko nawe.